Kambini kwetu leo hii wachezaji wameanza kuwasili mara baada ya mapumziko ya siku chache, mara baada ya kucheza mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wachezaji wetu kama unavyoona ndio hivyo wanawasili kambini hapa kwa ajili ya kuanza maandalizi ya michezo ambayo iko mbele yetu. Huyu ambaye amepita kwenye hilo gari la kwanza ni Shabani Idi Chilunda, na huyu ambaye anafuata ni kocha wetu wa goalkeeper ambaye ameingia hapo, na huyu mwingine ambaye anafuata ni Willy. Willy! Willy! Huyo ni Willy Somba Somba akiwa na wachezaji wengine wa Simba wakiwasili hapa kambini. Lakini kwenye gari la Willy Somba Somba Onana kuna wachezaji wengine, lakini kwa mbali umesikia akisikiliza nyimbo ya Ali Kiba, nyimbo ya King Kiba, nyimbo ya Mnyama ikiwa inapigwa, na nadhani ulikuwa unaisikia walau kwa mbali, nadhani umesikia. Hao wachezaji wetu wanawasili kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo ambayo iko mbele yetu, na michezo ambayo inafuata ni ligi ya mabingwa Afrika ambao tutaanzia ugenini dhidi ya Power Dynamos pale Zambia, na mara baada ya mchezo huo tutakuwa na mchezo mwingine wa nyumbani. Kwa maandalizi rasmi yanaanza leo mara baada ya mapumziko mafupi. Na hao ambao unawaona ndio wachezaji wetu wanawasili hapa kambini Mbweni jijini Dar es Salaam. Ya kuwaona wachezaji wetu wakishuka kwenye gari, Willy Somba Somba Onana, Che Malone Fondoh, Shaban Idi Chilunda ni hao ambao unawaona wanawasili kambini, kila mtu akiwa na vifaa vyake tayari amebeba. Shabani Idi Chilunda, Willy Somba Somba Onana, Che Malone Fondoh na wachezaji wengine wataingia hapa kambini kama ambavyo utaratibu ulivyo, kama ambavyo ratiba ya timu ilivyo. Wanaendelea kuwasili hapa kambini na hapa wachezaji wengine wanakuja mdogo mdogo kama ambavyo umemuona Che Malone Fondoh, Shabani Idi Chilunda, Willy Somba Somba Onana, na hapa mbele yako huyu ni mchezaji mwingine akiwasili. Sisi hapa wachezaji wanawasili na magari yao tu hapa, kama ambavyo unaona chuma hiyo inawasili, chuma hiyo inaingia. Huyo ni mchezaji wetu mwingine, na ili uweze kumjua mchezaji ambaye yuko humo mpaka ambapo atapaki gari yake na mwenyewe akiwa anashuka ndio utamuona. Simba sisi haya ndio maisha yetu. Simba sisi haya ndiyo maisha yetu. Simba sisi tumezoea kuishi hivi. Wachezaji wanawasili kambini na magari yao. Wachezaji wanafika kambini wakiwa ndani ya magari yao. Uko fresh?
Aha.
Karibu.
Wa, asante.
Fresh eh?
Aha.
Karibu sana.
Unataka kufanya interview na
Yes. Mtaalamu wa misuli, daktari wetu Cliff naye akiwasili kambini kama ambavyo unamuona akiwa na mabegi yake mawili. Humo kuna vifaa vyake, lakini humo kuna vifaa tiba kwa ajili ya wachezaji ambao atakuwa mwilivyo, naye amefika hapa kambini kwa wakati. Huyo anawasili taratibu akiwa na vifaa vyake akisalimiana na goalkeeper wetu Ali Salim Katoro ambaye tayari amekuwa ameshawasili hapa kambini mapema kabisa hii leo, mara baada ya kuona wachezaji kadha wa kadha kama ambavyo uliwaona mbele ya bwana Duchu, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Umekasirika leo? Ngoja basi, ngoja Duchu. Duchu ngoja. Umekasirika leo?
Hamna, kama wewe tu.
Bwana, hii chuma hii mbona kama mpya kabisa? Namba hii ujue hii.
Hamna, ya zamani.
Ya zamani.
Eh.
Hii wakati ile Simba mara ya kwanza au hii Simba sasa hivi?
Ninazo mbili, hii nyingine.
Ipi na ipi?
Ile ya mara ya kwanza ninayo na hii nyingine.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Vipi lakini umejiandaaje na maandalizi kwenye michezo inayofuata?
Maandalizi yako vizuri kabisa. Tumejiandaa, tuko poa kabisa, ndio maana tumeingia kambini mapema kujiandaa na mchezo.
Hii likizo, hii off ya siku chache hapa, umeitumia vizuri kujiandaa kwa ajili ya michezo inayofuata?
Yeah, always lazima mchezaji lazima ujiandae kwa sababu hii ni timu kubwa, kwa hiyo unapopata muda wa kupumzika lazima utenge muda wa kufanya mazoezi, programu za mwalimu pia zinaendelea.
Bwana Duchu, kila la heri.
Pamoja sana.
Mdogo mdogo basi, usiende taratibu taratibu, sawa? Yes, huyo ni David Kameta Duchu akiwasili kambini hapa, lakini pia kuna mchezaji wetu mwingine naye anawasili kambini. Sisi Simba ni watu wa mambo makubwa makubwa tu. Chuma hiyo imetoka kuingia, chuma nyingine hii inaingia hapa sasa hivi. Wachezaji wetu wanawasili hapa kambini taratibu taratibu, yani wanafika kama ambavyo wachezaji wetu wanawasili. David Kameta Duchu umetoka kumuona huyu ambaye anaingia hapo, na ni Israel Patrick Mwenda akiwasili kambini. Israel, mambo vipi? Kama dakika moja basi, najua ndio uko vizuri umeshuka. Dakika moja tu Israel. Dakika moja tu ili unoge. Au hapo hapo itanoga. Hapo fresh. Mambo vipi? Mzima.
Mzima.
Hongera kwa kufika kambini kwa wakati.
Asante sana.
Sawa, vipi lakini hii mapumziko ya siku chache hizi ulikuwa unajiandaa namna gani kabla hii ratiba ya pamoja kuanza?
Tulikuwa tumepewa program na kocha, kwa tulikuwa tunazifanyia kazi tulivyokuwa tuko nyumbani.
Ndio. Uko nyumbani.
Sahihi.
Vipi, umeifanyia kazi vizuri?
Kabisa 100%.
100%. Kwa hiyo tukianza maandalizi ya pamoja, na maana hapa utakuwa uko fiti 100%.
Sahihi, sahihi kabisa.
Hatuna michezo lakini inafuata hapa, na ratiba inaonyesha michezo inayofuata ni michezo ya CAF, mchezo dhidi ya Power Dynamo ambao tulicheza nao pia kwenye kilele cha Simba Day. Mchezo ule umeuona, umefuatilia ile timu, pengine umeiona mara kadhaa kadhaa. Hebu niambie wewe kama wewe unaonaje huo mchezo ambao tutaenda kukutana nao wapinzani wetu?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini itabidi tujiandae. Tutafanya maandalizi mazuri kwa sababu tunajua mchezo wa kama wa kafu maana yake haina point hiyo.
Ndio.
Hiyo ni atakayepigwa yuko nje. Kwa hiyo tutahakikisha tunajiandaa vizuri ili tuweze kuwatoa, tuendelee hatua inayofuata.
Huyo Israel Patrick Mwenda akiwasili, lakini leo amekuja kivingine, ametoka kueleza, na huyo ndio anaenda. Kuna mchezaji mwingine amepita, na hii ni gari pia mchezaji wetu mwingine akiwasili. Sisi Simba ni watu wa mambo makubwa makubwa tu, mdogo mdogo gari ikiwasili hapa kambini, mdogo mdogo mchezaji wetu akiwasili hapa kambini, mdogo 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 mchezaji akiwasili hapa kambini. Huyo ni Sadio Kanouté Putin. Sadio, how are you?
I'm fine, Mambo.
Ah, mambo poa. How do you feel to come here again?
Yeah, I feel good. I'm good.
Yes.
I feel very, very happy to start training again for the next opening is coming.
Yeah.
It's very important.
Next match against Power Dynamo, two match, Zambia and Dar es Salaam.
Yeah, it's a strong game, big game. I think I try my best to win these two games.
Yeah. I wish you all the best, my friend.
Thank you.
Okay, good.
Thanks.
Sadio Kanouté Putin, wachache sana wakimuona, wamekuwa wakimuona anazungumza, wachache sana wamekuwa wakimuona akicheka. Na haya ni baadhi ya mazungumzo yake machache ambayo amekuwa yeye akizungumza. Kazi yake kubwa ni pale kwenye uwanja pale, zile kazi ambazo anazifanya yeye ndio zimekuwa kazi zake kubwa sana. Si mzungumzaji sana, si mtu wa maneno sana kama ambavyo tumetoka kumuona hapa. Ni huyu Sadio Kanouté Putin akiwasili kambini, amezungumza kwa uchache, amezungumza namna gani wanarudi kwa ajili ya maandalizi, amezungumza namna gani wanajiandaa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Power Dynamo. Hawa ni baadhi ya wachezaji wetu tu ambao wamewasili hapa, na bado kuna wachezaji wengine ambao wanawasili. Sisi Simba ni watu wa mambo makubwa makubwa. Hakuna mchezaji ambaye ataingia na usafiri mwingine wowote tofauti na magari yao, kama ambavyo wamekuwa wakiishi, kama ambavyo wamekuwa wakipata kila kitu kwa wakati. Hawa ni baadhi ya wachezaji wachache ambao wamewasili, na hawa wengine bado wanakuja, wengine bado watawasili. Utawaona hapo mbele ya TV yako, mbele ya macho yako, mbele ya simu yako, mbele ya mtandao wako wa kijamii. Anza maandalizi kwa ajili ya kujiweka sawa kwa maandalizi ili kuhakikisha mchezo unaofuata tunafanya vizuri. Wanaendelea kuwasili hapa kambini taratibu taratibu kwa ajili ya preparation hiyo, kwa ajili ya maandalizi hayo ya kufanya vizuri kwenye michezo iliyokuwa mbele yetu. Mara baada ya kuona baadhi ya wachezaji wengine wakiwasili hapa kambini, wachezaji bado wanaendelea kufika hapa kambini mdogo mdogo kama ambavyo unaona hapo. Na huyo ni mchezaji wetu mwingine akifika hapa kambini. Huyo ni Hussein Kazi. Bwana mambo vipi? Kama kawaida. Msogea mbele hapo. Sogea mbele hapo mdogo mdogo. Huyo ni Hussein Kazi akiwasili naye kambini hapa. Hussein? Yeah, Hussein Kazi huyo. Hussein, mambo vipi? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wow, unaendeleaje?
Nipo fresh, sijui wewe.
Ah, namshukuru Mungu. Vipi maandalizi?
Nashukuru Mungu, maandalizi ndio tunaanza maandalizi yetu vizuri.
Ndio.
Naamini kila mtu ana hali.
Kwa mujibu wa baadhi ya wachezaji wengine ambao wametangulia, wamesema kwamba wakati huu wa mapumziko mara baada ya kutoka na kucheza na Dodoma Jiji mlipewa program na benchi la ufundi kuifanyia kazi na leo kuja kuonesha kweli kama umefanyia kazi.
Sawa sawa.
Wewe kwenye hiyo program ni kiasi gani ambavyo umeifanyia kazi kama ambavyo mlipewa maelekezo na benchi la ufundi?
Ya, kwa sababu kazi yangu ni mpira na unapopewa mapumziko na unapopata program kwa ina maana uifanyie kazi. Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri, program nimeitumia kwa 100%, nimefanya kama vile mwalimu alivyotaka, kwa ina maana nipo vizuri.
Mwalimu alikuwa anataka nini kikubwa kwenye hiyo program ambavyo kipindi ambacho tupo mapumziko kwenye hii wiki moja?
Ya, to keep fitness kwa sababu hakutaka tulale moja kwa moja, nataka fitness level yetu iwe kwenye standard ile ile kama tulivyomaliza mechi ya Dodoma.
Tumeshamaliza sasa hayo mapumziko pamoja na programu ambayo mwalimu ameitoa. Vipi sasa kuelekea kwenye maandalizi ambayo leo hii yanaanza kabla ya kucheza michezo iliyokuwa mbele yetu?
Ya, tumejiandaa vizuri na tuna imani tutajiandaa vizuri kwa sababu ya michezo ilikuwa mbele yetu, na naamini kila kitu kitaenda vizuri na tutafanya vizuri inshallah.
Matumaini kwa mashabiki wa Simba ni makubwa sana. Timu yetu itaenda kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Na ratiba inaonyesha mchezo au michezo inayofuata miwili ni ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamo.
Yeah.
Umekutana nao, umecheza mechi dhidi ya Power Dynamo kwenye kilele cha wiki ya Simba, umecheza vizuri. Hebu zungumzia michezo miwili kwa ujumla kulingana na kile ambacho mashabiki wanakitegemea kutoka kwenu.
Ya, kwanza mchezo hautokuwa rahisi kwa sababu hii ni hatua ya mtoano kutoka kwa mashindano makubwa ya CAF. Kwa na imani wao wamejiandaa vizuri, ila sisi kama Simba na wapenzi wa Simba wategemee mazuri. Kwa tutafanya vizuri, ni kama kaida yetu, hatuwezi kutoka kwenye hii hatua ya awali.
Ndio.
Sisi malengo yetu sisi kama timu msimu huu tuweze kufika finali hatua ya CAF. Kwa hiyo wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba wategemee vitu vizuri kutoka kwetu msimu huu.
Kila la Hussein.
Inshallah, asante.
Huyo ni Hussein Kazi akiwasili hapo kambini na gari yake kama ambavyo unamuona hapo, lakini pia amezungumza baadhi ya mambo kadha wa kadha, na huyo ndo anawasili, atapaki gari yake, ataenda kwenye chumba chake, atajiandaa kwa ajili ya ratiba ya timu kama ambavyo inaeleza.